Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, ni ukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia ninaamini universe. Naamini Mungu anakaa ndani yetu, Mungu anakaa ndani yako, na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na tuna uwezo wa kufanya chochote na ikatokea. Tuna uwezo wa kuamrisha kitu chochote na ikatokea. Kikubwa ni uwe uiamini imani, mitetemo iliyoko ndani yako. Mtazamaji wangu, hapa katikati sikurusha sana video kwa sababu kulikuwa kuna changamoto za sikukuu na nini na nini, halafu nilikuwa safarini. Kwa hiyo nikutake radhi kwa hilo, ambayo wewe huwa ni mfuatiliaji mzuri sana, lakini pia niwashukuru sana watu wote ambao huwa mnakaa kitako kuangalia channel hii. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumdhibiti mpenzi akupende sana kwa kutumia limao. Limao ina nguvu sana, ina asidi sana kwa ajili ya kufanya vitu vitokee. Sasa utatumiaje limao? Kitu cha kwanza utatakiwa uwe na karatasi nyeupe, plain paper kama hii. Ukishakuwa na karatasi nyeupe kama hii, labda una mpenzi, so tutoe mfano labda mwanamke au mwanaume anakusumbua sana, anakutesa nafsi yako. Utachukua plain paper halafu utaandika jina lake mara 7. Kwa mfano hapa mimi nimeandika William Katemi. William Katemi. Nadhani unaona hapa William Katemi nimeandika mara 7. Ukiangalia imeandikwa mara 7. Hii ni mfano. Labda mpenzi anaitwa William Katemi. Kwa awe mwanamke au mwanaume, andika jina lake mara 7. Halafu utachukua jina lako utaweka alama ya msalaba. Yaani kwa mfano mimi naitwa Lois Boniface. Utalaza jina langu ni hili hapa, Lois Boniface. Halafu kishalaza namna hii, kwa jina la William umesimamisha William, jina la huyu mpenzi anaitwa William Katemi, umesimamisha mara 7. Halafu utaandika jina lako kwa kukata kama ishara ya msalaba, Lois Boniface. Kwa tutaandika jina, utafanya hivyo. Halafu utachukua perfume. Perfume, nina perfume ndogo hapa. Kazi ya perfume ni kuwa na mvuto mkubwa. Mtu yote aliyepiga perfume, umepiga spray kwa ajili ya marashi, inakufanya unakuwa na mvuto mkubwa. Mtu anayesikia harufu ya perfume ya marashi inamfanya ubongo unatulia, anajisikia burudani. Perfume au marashi yana uwezo mkubwa sana wa kuburudisha ubongo na kutuliza akili. Mtu anayepiga marashi anakuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo utapuliza pembe 4 za hii karatasi. Utaanza na kona ya kwanza, utapuliza. Utakuja kona ya pili, imeingia kwenye jicho. Utakuja kona ya tatu, utakuja kona ya 4. Nadhani umeona nimepuliza kona 4, 1, 2, 3, 4. Halafu ukishamaliza utachukua mdalasini wa unga. Leo naongea kwa maneno zaidi. Utachukua mdalasini wa unga, utapakaza hii karatasi kiasi, pinch. Halafu utapakaza hii karatasi, halafu utakunja karatasi kukuelekea wewe. Kabla ya kukunja lazima umanifest, utamke. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, William Katemi, ninakupenda sana, nakuhitaji sana katika maisha yangu. Nahitaji uwe mume wangu ama nahitaji uwe mke wangu. Utasali kwa zaidi ya dakika 10, halafu utaikunja kuelekea kwako. Huyu mpenzi anayekusumbua, kuanzia leo uwe wangu, unipende mimi tu na usije ukaniacha maisha yako yote. Ukishaikunja namna hii, utachukua limao. Limao utakata katikati lile limao, lakini usiliachanishe. Katika video za nyuma nimeonyesha jinsi ya kutumia limao. Utalikata katikati, usiliachanishe, halafu utaichomeka hii karatasi katikati ya limao. Ukishachomeka katikati ya limao, nenda kachimbie mahali. Mahali, yani maana yake unaweza kaenda kuchimbia ardhini au kwenye mti au kwenye ua, mradi iliyo mazingira ambayo unaishi. Kama unaishi kwenye magorofa ama apartment ambayo hauwezi kupata ardhi ya kuchimbia, basi utalifungia ndani ya drawer lile limao mpaka lioze. Unaweza ukaweka ndani ya mfuko afu kafunga, weka kwenye drawer mpaka lioze. Inaweza kachukua hata wiki 2 mpaka lioze, halafu baadaye utaenda ukatupe kwenye dustbin.
Na kuhakikishia huyu mtu hawezi kukaa zaidi ya wiki 2 bila kukutafuta. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia limao, mdalasini pamoja na perfume. Kumbuka tumeandika jina lake mara 7, jina la mtu anayekusudiwa, halafu la kwako umekata kama msalaba. Na kuhakikishia huyu mtu atakupenda, atakutafuta na yani atafanya chochote unachotaka wewe, tena atakuja kwa machozi. Hiyo ndio nguvu ya kuamini vitu vya siri, vitu unaamini alafu unatamka universe isikie, kisha unafanya kitendo. Kitendo ndio kama hichi tumeweka ndani ya limao, tukaenda kufukia. Halafu baadaye subiria nguvu za ulimwengu zifanye kazi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, halafu na tunatumia limao kwa 90%. Kuna mtu mmoja nilimwagizia dawa huko Ulaya. Sasa limao ina nguvu sana. Kwa hiyo kabla hujaagiza dawa yote kutoka kwangu, hakikisha uwe hauna vidonda vya tumbo. Dawa zangu ni zina limao kwa 99%. Kama una vidonda vya tumbo, ninakutibu kwanza vidonda vya tumbo kwa wiki 2, unapona. Lakini pia tunatibu uvimbe wa kizazi, ugumba, fibroids na chango kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunatibu uvimbe wa tezi dume, prostate kwa muda wa mwezi mmoja. Tunatibu bawasiri, vinyama vinavyoweza kuzunguka njia ya haja kubwa, miguu inayowaka moto na kufa ganzi. Tunatibu tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa za kushusha pressure na sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure na sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya macho. Tunazo dawa za kushusha sukari nimeshaitamka. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asma, tunazo dawa za kikohozi sugu na mafua sugu, tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kansa, hatua ya kwanza na ya pili, kusafisha figo, hatua ya kwanza na ya pili. Kwa tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, na nikukumbushe tu kwamba tunasoma dua za novena kwa watu wenye matatizo ya kiroho. Matatizo ya kiroho ni kwa mfano maisha hayasongi, ulikuwa na maisha yako mazuri, sasa hivi hayasongi, kila kitu kimeharibika, familia, ndoa imevurugika, watoto, una kesi mbalimbali, umekimbia, ama unawaza kufa, ama unawaza kuua mtu. Yaani hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukasomewa dua na ukarudi kawaida. Kwa watu wenye makampuni, wanasiasa, watu mbalimbali na project mbalimbali, ukitaka unaniita kokote kule ninaenda, Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania. Nina passport ambayo inaniruhusu kuingia nchi yoyote kwa kufuata sheria za nchi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na nguvu za ulimwengu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 622, oh, sorry, kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwaheri.